Taib wadhiaa, kitabu hiki Mwenyezi Mungu akakijaalia kuwa ndiyo mwangaza, ukisema kuwa ndiyo taa, ukisema kuwa ndiyo nuru ya kuwaonyesha njia ya kufuata Bani Israila, ni kitabu hichi alichopewa Musa. Wa dhikra lilmuttaqina, hal kadhalika ni ukumbusho kitabu hicho kwa wale wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu. Watu wenye kumuogopa Mungu wana sifa gani? Alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, wale wanaomuogopa Mola wao hali ya kuwa Mola wenyewe hawamuoni. Wanamuogopa Mola wao kwa kuambiwa kuna moto, hali ya kuwa moto wenyewe hawajapatapo kuuona. Wanamuogopa Mola wao kwa kuambiwa kuna siratwa, hali ya kuwa siratwa yenyewe hawajaiona. Wanamuogopa Mola wao kwa kuambiwa ndani ya makaburi ima ni shimo katika mashimo ya Jahannam, hali ya kuwa uhalisia wenyewe hawajauona. Yakhafuna rabbahum bilghaibi. Hiyo tafsiri moja. Tafsiri ya pili, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala hata kama wakiwa faragha, wakiwa peke yao. Kuna watu wanakuwa wacha Mungu sana wanapokuwa mbele za watu, lakini wanapokuwa faragha, lile gwanda la ucha Mungu lote wanalivua, wanaishi kulingana na mazingira ya hapo walipo. Sasa wacha Mungu hawawi na sifa hiyo, kwamba wawe kama kinyonga, akiwa katika mchungwa ageuke rangi ya kibichi, akiwa katika mgomba jani la njano na yeye ageuke wa njano. Muumini hawi hivyo, si usiku si mchana, si penye watu si penye faragha, yeye anaishi na khaufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakhshawna rabbahum bilghaibi wahum ani saa, na waumini wa kweli muttaqun, kuhusiana na kiyama mushfiquna, wao wanaishi na hofu, kitakuja lini, kitakuja kunikuta katika mazingira gani, na kitakaponikuta nitakuwa nimeshikamana na ibada gani. Mushfikuna, wanaogopa. Alafu akaatifia Mwenyezi Mungu katika hiyo suratu Al-Anbiya akasema, wahadha, na hichi kitabu cha Qur'ani ambacho tunacho alichotupa Mola wetu, dhikrun mubarakun, kitabu hichi ni ukumbusho uliobarikiwa. Kwa hivyo kila mwenye kuishika Qur'ani akaishi na mafunzo ya Qur'ani, huyo mtu amebarikiwa. Na mtu ambaye ataishi nje ya Qur'ani katika malezi yake, katika biashara zake, katika hukumu zake, katika tawala zake, mtu akiishi nje ya Qur'ani, huyo mtu hakubarikiwa, hana baraka za Mwenyezi Mungu Subhana. Na kama mtu hana baraka za Mwenyezi Mungu hawezi kufanikiwa. Kule katika funga Mtume anatuambia tasaharu, kuleni daku, hata lile konzi la maji ikifika saa 10 kunywa. Si huna mapembe, si huna chapati nzito, lakini usunna wa kula daku uko pale pale. Mtume anasema tasaharu, kuleni daku. Kwa nini ya Rasulallah? Anasema fa inna fi suhuri, kwa sababu katika kula daku barakatun, kuna nini? Baraka. Sio kushiba. Ile sunna kuitekeleza wakati ule ukala daku unapata baraka za Mwenyezi Mungu, unabarikiwa. Sio suala kushiba. Fa inna fi suhuri barakatun, katika kula daku kuna baraka. Kwa hivyo Allah anatuambia wahadha, hichi kitabu ambacho cha Qur'ani Mola wetu ametupa, Dhikrun mubarakun, ni utajo uliobarikiwa. Kwa hivyo tukiishi na Qur'ani tutakuwa sisi tumebarikiwa, na kwa kuwa sisi tutakuwa tuko katika Zanzibar, na Zanzibar itakuwa naishi watu waliobarikiwa, na Zanzibar yenyewe itabarikiwa, na mazao yake yatabarikiwa, na mavuvi yake yatabarikiwa, na upendo wake utabarikiwa. Kinyume na hivyo tutapiga kelele, hatuwezi kubarikiwa na kufanikiwa. Tunafahamiana eh? Aliyetuumba mwenyewe anasema hivyo eh? Sasa wewe kama unaweza tena kuleta jeuri zako na ubishi wako, fanya unavyotaka, ushafahamu. Lakini aliyetuumba anatuthibitishia ili tubarikiwe, ili mambo yetu yafanikiwe, yasonge mbele katika dunia yetu na akhera yetu, ni lazima tushikamane na Qur'ani. Mungu anasema anzalnahu, sisi ndiyo tulioiteremsha hiyo Qur'ani. Afa antum lahu munkirun, nyie mnaipinga Qur'ani, mnakwenda nayo kinyume Qur'ani, munaishi nje ya mfumo wa Qur'ani. Istifahamu hiyo, Mwenyezi Mungu kama kwamba anatuambia mtafanikiwa vipi? Afa antum lahu munkirun, nyinyi Qur'ani mnakwenda nayo kinyume, munaipinga, hamuwezi kufanikiwa. Kwa hivyo ndio anatuambia katika aya hii ya mwanzo au ya pili, fala yakum fi sadrika harajun minhu, katika maisha yako yote usiwe na wasiwasi na Qur'ani. Ndani ya kifua chako kuhusu Qur'ani usiwe na shaka yoyote. Huu ndio muongozo sahihi utakao kufikisha salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameileta Qur'ani, anamkabidhi Nabii Muhammad litundhira bihi, ili uweze kuwahofisha watu kwa Qur'ani. Jambo la kwanza hilo. Wa dhikra, na hii Qur'ani ni ukumbusho lilmu'minin, kwa wale walio na sifa ya imani. Qur'ani Mungu kaileta iwe ikiwakumbusha wanaposahau, wanapoteleza, inakuja Qur'ani inawakumbusha mmekwama kwa sababu mmekosea 1, 2, 3. Mukitaka mtanzukiwe, rudini katika 1, 2, 3. Mara nyingi huwa tunayasoma maneno ya Allah aliyoyasema Nabii Allahi Nuhu alayhi salam, baada ya kuwa katika taifa lake Nuhu kuna ukame, shida na njaa, watu wanalalamika. Nuhu anawaambia hii haitokani na ujio wangu mimi kama mtume, mmemkosea Allah, na ili hali ibadilike, istaghfiru rabbakum. Mukitaka hali ibadilike, istaghfiru rabbakum, kwanza muombe msamaha kwa Mola wenu kwa mambo mulivyoyavuruga. Innahu kana ghaffara, yeye sifa yake ni kusamehe, atawasamehe kwanza, alafu atabadilisha hali. Yursili samaa alaikum midrara, ataleta mvua za kutosha. Hakutakuwa mvua zisizokuwa zinajulikana vipindi. Zamani wazee wote walikuwa kama watabiri wa hali ya hewa eh? Huu mwezi gani? Mfungo 5, ziko mvua za nchoo hapa zitakuwa kwa muda wa siku 10. Zilikuwa zinakuja hivyo hivyo. Huu mwezi gani? Mfungo 8, ziko mvua hapa za kuzalisha mbaazi zitakuja. Zilikuwa zinakuja hivyo hivyo. Hawakusomea chochote, lakini yale mazoea na ule ucha Mungu na vile Mungu alivyokuwa akiwakirimu, ikawa kama wao watabiri wa hali ya hewa. Lakini leo watabiri na mavyombo tunayanunua kwa gharama. Mara watu wakwambia mvua zinakuja mabondeni muhame, ndio litakuja jua kule mabondeni kwenyewe hakukaliki kwa joto. Ushafahamu? Na huo mwaka utakaoambiwa mwaka huu mvua shida, hakuna masika, Mwaka huo mabondeni mtazama. Shafahamu eh? Fakultu staghfiru rabbakum. Waislamu, njia ya kuweza kufanikiwa tuliharibu, tulikosea. Lau tungelikuwa na sauti ya kuambizana na kusema tukarudi kwa pamoja. Suala ni kurudi kwa Allah subhana. Ardhi tulionayo inatosha na inaweza ikazalisha chakula tukala mpaka tukaacha, wala maji hatuyatafuti, tukapeleka makalbi 50 chini ya ardhi, maji hatujayafika. Wallahi isingekuwa hivyo. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wayumdidikum biamwalin wa banina. Mungu atakupeni mali nyingi sana, mtazaa watoto wengi. Kwanza nguvu mnazo, afya mnazo. Wajua zamani watu walikuwa wanakula wali wa mtama, eh? Wali wa mtama, lishe za kweli kweli. Wayaj'al lakum jannatin, mabustani yatakuwa mengi, maembe yatakuwa mengi, matunda yatakuwa mengi. Jannatin wayaj'al lakum anhara, mito itakuwa ya maji, vichalia vitakuwa vingi. Mungu anasema malakum la tarjuna lillahi waqara, mna tatizo gani bado hamtaki kurudi kwa Mwenyezi Mungu? Tunakwenda zetu. Litundhira bihi, Mwenyezi Mungu kamkabidhi Qur'ani Nabii Muhammad, anamwambia jukumu lako uwahofishe watu kupitia Qur'ani, wa dhikra, na hii Qur'ani ni ukumbusho, lilmu'minina, ukumbusho huu hasa kwa waumini, eh? Ay litundhira bilqur'ani man yakhafu rrahmana, yule anayemuogopa Allah subhana. Hawezi kumuogopa mtu kama hajaisoma Qur'ani, hawezi kumuogopa Mungu. Tunaambizana watu tuwe maaminifu katika mawizara, katika mashirika, tuwe wa kweli. Hatuwezi kuwa wa kweli maadamu tunaingia katika ofisi wakati Qur'ani hatunayo. Kitu gani kitakachokuogopesha usichukue mali na mipesa miekundu inapita hapo? Nani atakuzuia pale? Kama hukwenda na Mungu pale, kitakachokuzuia usichukue pesa nini? Khaufu ya Mwenyezi Mungu peke yake ndio itakwambia hii sio mali yako peke yako, umeambiwa ukae hapa uisimamie tu. Ushafahamu eh? Litundhira bilqurani man yakhafu rrahman walitundhira wataidha bihi, ukhofishe na uwawaidhi kupitia Qurani. Almuuminina, uwaonye na uwahofishe na kuwakumbusha waumini. Liannahum, wametajwa waumini hapa, almuntafiuna bihi, ndio wanaonufaika na Qurani. Hata kama Qurani viumbe wote ina kheri na neema kwao, eh? Lakini wanaonufaika haswa ni waumini. Ndio maana Mungu akawataja uwahofishe waumini. Tunafahamiana vizuri? Tayib, ittabiu, maelezo ya Mwenyezi Mungu ittabiu. Na neno ittabiu ni kitendo, fi'lu amri. Ittabiu, Mungu anaagiza na kuamrisha. Ittabiu, ifuateni, hatua moja kwa hatua moja, nukta moja kwa nukta moja, njia moja kwa njia moja. Ma unzila ilaikum min rabbikum, ifuateni Qur'ani iliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu. Hiyo peke yake ndiyo njia salama, hiyo peke yake ndiyo njia ya manufaa, hiyo peke yake ndiyo njia yenye kheri na baraka. Anasema subhanahu wa ta'ala, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, ay ittabi'u ayuha nnasu lqur'ana, enyi watu ifuateni Qur'ani, alladhi fihi lhuda, Ndani ya Qur'ani muna uongofu wa nur. Ndani ya Qur'ani ndiyo kuna mwangaza. Utajua jirani yako uishi naye vipi, utajua mahusiano yako na Mola wako yaweje, utajua mahusiano yako na asiyekuwa Muislamu. Hayo utayapata kupitia Qur'ani. Walbayanu, Qur'ani peke yake ndiyo iliyopewa jukumu na mamlaka ya kutubainishia sisi lipi alilolihalalisha Mungu na lipi aliloliharamisha Mungu. Huwezi kupata mahala pengine popote, mahala popote huwezi kupata halali na haramu. Si kwa kikundi chochote kinachoweza kukaa kikatengeneza jambo hili kuwa halali, hili kuwa haramu. Hapana. Walbayanu, Qur'ani ndipo mahala panapopatikana ubainifu. Almunazzalu, ubainifu ulioteremshwa, ilaikum, kwenu nyinyi, min rabbikum, ukitoka kwa Mola wenu. Maana yake Qur'ani ni maisha sahihi yaliyotoka kwa Allah subhana, aliyetuumba katutengenezea sheria na mfumo ambao kama tutaishi na sheria hizo hapa duniani itakuwa sio mahala pagumu kuishi. Tatizo na uzito ni kwamba aliyetuumba katutengenezea mfumo, tuliokuja duniani tumeamua kutengeneza mfumo mwingine kinzani unaopingana na mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Wale wanaotengeneza hizi fitting za umeme wanajua namna gani ya kufitting waya za umeme, na wewe unayeachiwa nyumba yako baada ya fitting ufuate ule mfumo aliyeweka fundi wa fitting ya umeme. Ukifanya kinyume na hivyo, nyumba itaripuka, hairipuki? Kwa hivyo hii dunia isharipuka. Imeripuka kwa sababu gani? Wale waliokuja duniani wameamua kubomoa fitting aliyoweka Mwenyezi Mungu, wameamua kutengeneza fitting zao. Ittabiu, kama mnataka salama, kama mnataka rehma, kama mnataka kubarikiwa, ittabiu ma unzila ilaikum min rabbikum, ifuateni Qur'ani iliyoteremshwa kutoka kwa Mola wenu. Hiyo tu ndiyo itakayokuwekeeni njia salama. Wala tattabi'u min dunihi awliyaa, musifuate kinyume na maelekezo ya Allah subhana, maelekezo ya marafiki na wapenzi wowote, wawe wanadamu, wawe majini, wawe mashaitani. Musifuate maelekezo yaliyo nje ya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeambiwa nini tufate, tunakatazwa nini tusifuate. Wala tattabi'u, wala msifuate, min dunihi, kinyume na maelekezo ya Allah yaliyokuja katika Qur'ani, auliyaa, musifuate maelekezo ya marafiki na wapenzi. Ai wala tattakhidhu, musiwafanye auliyaa, marafiki na wapenzi, mukawa watiifu kwao, min duni llahi, mukamuacha Allah subhanahu wa ta'ala. Msifanye hivyo. Kal authani, kama masanamu, waruhubani, na wale viongozi wa makanisa. Kule inasema ittakhadhu, wamewafanya nini? Arbaba, wamewafanya waungu, wanalosema wao liwe halali litakuwa halali. Ushafahamu, katika dini ya Unaswara mpaka anafika Nabii Allahi Isa hakukuwako mchungaji au nabii mwanamke, lakini baada ya kuondoka Isa wakaja akina Paulo na wenzi wao, wanakaa vikao, wanajawizisha. Sasa hivi tunaweza tukafanya mchungaji mwanamke, wako manabii wa kike. Kwa nini? Ittakhadhu arbabahum ahbarahum wa ruhbanahum arbaba.
Wamewafanya wale wanawazuoni wao na wale wanaojifanya wacha Mungu wao wamewafanya waungu. Sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu anatukataza hilo. Taib, walkahan tuwallunahum, mukawatawalishia wao amrakum, mambo yenu, watutiunahum, mukawa munawatii fima yushriuna lakum, katika zile sheria wanazokaa wakatengeneza wakapitisha wakasema sheria, alafu na nyinyi mkazitii, musikubali sizo. Mungu anasema hivyo, fima yushriunakum, katika zile sheria wanazozitengeneza kwa niaba yenu, si halali. Tunakwenda pamoja eh? Qalilan ma tadhakkarun, Allah anasema aitatadhakkaruna tadhakkuran qalila, munakumbushwa sana lakini munakumbuka kwa uchache sana. Hamkumbuki kwa uwingi, munakumbuka kwa asilimia ndogo sana. Qalilan ma tadhakkarun, ay tatadhakkaruna tadhakkuran qalila. Qala Alkhazin, anasema mwanawazuoni Alkhazin, ay ma tattaidhuna, hamkuwa wenye kuwaidhika nyinyi na mawaidha ya Mola wenu ambayo lau mungeliyashika mungeliona kheri na neema zake, illa qalila, isipokuwa nyinyi munawaidhika sehemu chache sana, chache sana. Tunaona ibada yetu yote imefungamana katika swala fakatu, lakini tukitoka nje ya swala madudu tulionayo ni aibu tupu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Baada ya maelezo haya, subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mtukufu subhana anasema wa kam min qaryatin ahlaknaha, kuna miji mingi sana tuliyoiangamiza. Wa kam min qaryatin, kuna miji mingi. Wanasema wafasiri, kuna kamu ya khabaria na kamu ya takfiria. Kamu hii hapa ya takfiria, anasema subhanahu wa ta'ala, wa kam min qaryatin, kwa maana wa kathirun minal qura, kuna miji mingi ahlaknaha, tumeiangamiza. Ingelikuwa lugha ya mjini tuseme kwa upuuzi huu wa kuziacha hukumu na sheria za Mungu, watu wakaamua kutengeneza zao. Kwa upuuzi huu wa kuiacha dini ya Mungu, wakaichezea dini ya Mungu, tukawaangamiza. Basi kama watu waliangamizwa huko nyuma, waliangamizwa kwa sababu hiyo. Tunakwenda pamoja. Wakam min qaryatin, iko miji mingi, ahlakinaha, tumeiangamiza. Ay wakathiru min alqura ahlakinaha, tumeiangamiza. Walmuradu bilqarya, kinachokusudiwa kutajwa miji jamani, ahaluha, wanakusudiwa watu waliokuwa wanaishi katika hiyo miji. Ni majazi hiyo eh? Kwa hivyo waliangamizwa watu wa miji hiyo. Fajaaha baasuna bayatan, wakajiliwa na adhabu zetu watu wa miji hiyo katika nyakati za usiku. Aijaaha adhabuna laila, ziliwajilia miji mingine adhabu zetu wakati wa usiku. Au hum qailun, au ziliwajilia adhabu zetu katika miji mingine watu wakiwa wamepumzika, kile kilalo kinachoitwa cha kailula, kilalo cha mchana kile kailula, wakati huo ikawajilia adhabu. Aijaahumul adhabu fi waqti lqailula wa hiya naum fi wasati nahar. Kailula ni kulala katikati ya mchana.
Kwa wale wanaofanya ibada wakati wa usiku huwa wanapata lepelepe kidogo wakati wa mchana ili kupunguza usingizi wa kuja kuwasumbua usiku, unaitwa kailula. Sawa. Sasa kuna adhabu katika miji mingine zilikuja wakati wa usiku, na katika miji mingine zilikuja mchana kweupe. Qala Abu Hayyan wa khussa maji'ul ba'si bihadhaini alwaqtaini, pamehusishwa kuletwa adhabu katika hizi nyakati mbili. Kwa nini? Wa khussa maji'ul ba'si bihadhaini alwaqtaini liannahuma, kwa sababu nyakati mbili hizi waqtani lisukuni waddaati, ni nyakati za kutulia na kupumzika na kuacha mtu mizigo yake anajiacha. Sasa ule wakati wa kustarehe, Mungu ndio analeta bakora yake. Amefanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhana. Wal istiraha famajiul adhabi fihima, kwa hivyo kuja adhabu katika nyakati mbili hizo, ashaku wa afdhau, inakuwa mashaka zaidi na ngumu zaidi, liannahu yakunu ala ghaflatin minal muhlakina, wale wenye kuangamizwa wanakuwa hawafikirii wala hawawazi kwamba wakati kama huu inaweza ikaja adhabu. Umefahamu? Watu wanakula mapema wakati wa saa 7, chakula kishaletwa pale, mtu afikirii kama inakuja adhabu, alafu kimondo kinashuka wakati ule, biriani yako unaiacha, unasemaje? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotwambia maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanapokwenda kinyume na amri zake, kinachofata Mwenyezi Mungu ni kuwaangamiza na kuwaadhibu. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratu Sabai, anasema wakalu, kuna wakorofi huko waliwahi kutoa jeuri wakasema, nahanu aktharu amwala, utatufanya nini mtume wewe, sisi tuna mali nyingi. Wa aulada, utatufanya nini, tuna watoto wengi, utatutisha kupitia njia gani? Wama nahanu bimuadhabin, tunakwambia sisi hatuwezi kuadhibiwa na yoyote. Ndio Mungu akaileta aya hiyo, wa kam min qaryatin ahlaknaha, walikuwa wengi, walikuwa wana nguvu, walikuwa wameimarisha dunia, kama ilivyokuja katika aya nyingine, akthara mimma amaruha, dunia iliimarishwa zaidi huko kuliko walivyoimarisha watu wa leo, na Mwenyezi Mungu aliwachukulia hatua. Tunafahamiana eh? Tayib. Fama kana da'awahum, kichekesho. Mwenyezi Mungu anasema la kushangaza, fama kana da'awahum, hayakuwa tena maombi yao, hayakuwa maneno waliokuwa wakisikilika wakilalamika. Idh jaahum ba'asuna, pale ilipowajilia adhabu yetu, illa anqalu, isipokuwa walikuwa wakisema tu inna kunna dhalimin, inna kunna dhalimin, tulikuwa madhalim, tunastahiki. Wao wenyewe wanapiga kelele hiyo, lakini ndio wanaondoka tena, hakuna toba. Inna kunna dhalimin, inna kunna, hatukuonewa. Fama kana da'awahu, hayakuwa maneno waliokuwa yakiyasema. Idh jaahum ba'asuna, ay ma kana duauhum wa istighathatuhum, na kutaka kwao nusra. Hina shahidu ladhaba, walipoiona adhabu. Waraau amaratahu, wakaona ishara na alama za adhabu ipo. Illa anqalu, walisema inna kunna dhalimin, ai illa i'tirafuhum, isipokuwa walikiri bidhulmihim tahassuran wa nadamata, kwa ajili ya kuona wamekula hasara na wanajuta.
Lakini wanajuta katika wakati ambao majuto yao hayana nafuu tena. Sawa? Kuna wakati mtu anakuja kukumbuka, lakini anakuja kukumbuka wakati ambao hata akikumbuka hakumsaidii kitu.